Fizo, wewe ni wangu tu na utabaki kuwa wa kwangu. Kama ni ndoa bila mahali, wewe na mimi ni mwendo wa begedu begedu pia mitano tena.
Kaburi moja, mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti.
Husna, Bahati nimempa kazi. Kaenda kufufua huko makaburi. Sijui unaelewa? Sasa nimekuita hapa, nataka nikupe kazi.
Kazi gani tena hiyo?
Husna, najua sasa hivi ushakuwa kama nilivyo mimi. Na wewe nadhani hata kesho na kesho kutwa nikija kuanguka nikuachie vitu vangu. Na kuona upo lakini sana kama za kwangu mimi, na tunaendana kweli. Sasa hapa mambo yashakuwa moto. Kuna mzee kaingia kwenye hichi kijiji. Nimempa kazi Kikwesa ajaribu kutuletea mtoto mchanga hapa ili tuweze kumdhibiti ule mzee. Tusipofanya hivyo tutaumbuka. Na sasa Kikwesa namuona mwenzangu haeleweki, ndio maana nataka nikupe kazi wewe.
Mtoto mchanga?
Yeah.
Hilo limeisha mganga. Wewe kuwa na amani. Kwa jinsi ambavyo umenifanyia mambo yangu sasa hivi yanaenda hivi. Yaani nitapambana nikuletee mtoto mchanga ndani ya siku hii, sio mbili kama unavyotaka wewe.
Ndio maana Husna nakuamini sana katika kazi zangu, katika watu niliopata. Nawe nimelamba dume, sijalamba garasa. Ya. Sasa nataka uniletee
Mganga. Sasa hivi mwenyewe nipo. Acha kuwapa kazi watoto wavivu wavivu. Unanipa kazi mimi ili nikuonyeshe watu tunapigaje kazi kwenye kazi.
Husna,
Niambie, ila siku ile ulinitamanisha mwenzako, nilitaka turudie tena. Nimekata ila tena nilikabwa. Usiku nilikuja kutoka sasa ndio hivyo. Nilichelewa niwahi kulala. Naumia.
Kafanye kazi hiyo. Ili tumalize kilichobaki hichi, ili watusisumbue hawa watoto hapa.
Sawa mganga, nitafanya kama unavyotaka wewe.
Kikwesa, mbona sielewi? Huyu ni nani na kwa nini yuko hapa saizi?
Labda nikuulize, wewe ni nani na umefuata nini kwa mpenzi wangu?
Kelele we binti, siongei na wewe na nipo hapa sijakufuata wewe, naongea na Kikwesa. Kikwesa, huyu ni nani na kwa nini yuko hapa?
Hivi wewe msichana, haujioni aibu kweli? Umefiwa na mume wako, hata ida yako bado hujamaliza. Upo unazurura zura tu na mango yako meusi kama mchawi.
Kikwesa, huyu ni nani na kwa nini yuko hapa?
Inatosha. Nola, kwani wewe ni binadamu gani usiyeelewa? Au tuseme wewe mwenzetu umepewa kichwa cha mdudu gani mpaka unakuwa mzito kuelewa kiasi hicho? Panzi au kipepeo? Nisikilize. Kila unachokiona hapa ndio uhalisia wenyewe. Kifupi nimeshafanya maamuzi.
Kikwesa, kumbuka mangapi nimeyafanya kwa sababu yako. Nimempoteza mume wangu kwa ajili yako wewe. Kwa nini leo unanifanyia mambo kama haya?
Oh. Kama kuna mambo yoyote ulifanya kwa ajili yangu, kumbuka na mimi sikukaa bure. Yapo ambayo niliyafanya kwa ajili yako.
Upo tayari kuachana na mimi, si ndio? Yale yote niliyoyafanya yalikuwa bure.
Kama kuna jambo lolote ulifanya kwa ajili yangu, kumbuka na mimi sikukaa bure. Yapo ambayo nilifanya kwa ajili yako. Kwa hiyo kifupi, yale yote ambayo tuliyafanya kwa pamoja yameisha. Nora, Hadithi ya kitabu cha mapenzi ya mimi na wewe ni rasmi kimeishia hapa. Nora, kwa hiyo kuanzia leo naomba tusijuane. Na ukitoka hapa usije ukaja ukakanyaga tena hapa. Umenielewa?
Alafu hebu acha kutuletea uchulo hapa. Ungekuwa unajua sana kulia, sasa hivi ungekuwa ndani unamlilia mume wako. Alafu kingine, ukiachwa achika, watu washa move on.
Masikini moyo wangu, yamkini mapenzi yangu, siamini macho yangu, leo ndio mwisho wangu.
Kikwesa,
Usiniite tena,
Sauti yako itanivunja,
tazama nyuma,
sitoweza kuondoka
ondoke kimya,
na maumivu moyoni,
labda kesho utanikumbuka nikiwa mbali na wewe. Kaburi moja, mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja.
nini hiki? Kikwesa?
Halo. Sikia mpenzi. Nimekumisi. Naomba uje nyumbani sasa hivi.
Mama Kijacho, mbona umechoka hivyo? Wema kweli? Na huku unakotoka ni wapi?
Husna, natoka duka la madawa hapo, nilifuata toniki. Si unajua miezi imeenda, lazima nichoke.
Kweli, lakini ujitahidi kufanya mazoezi bwana. Si unajua na hali yenyewe hiyo.
Nalijua hilo. Alafu mume wangu aliniambia kuwa mume wako anatuita kwako. Kuna nini eti?
Kweli mume wangu amewaita. Manake mume wangu aliletewa simu pale nyumbani. Ile simu inavyosemekana iliibiwa nyumbani kwenu.
Ndiyo, mgeni wangu aliibia simu yake.
Sasa mwenzako kwenye kuhangaika hangaika kuiwasha ile simu, nikakutana na picha ya mume wangu. Lakini nilipojaribu kumuuliza mume wangu ile picha ni ya nani, alisema sio ya kwake, ni ya pacha yake.
Pacha yake? Omari?
Ina maana wewe unamjua?
Hivi mimi nilikuwa kipofu au mjinga? Ina maana wema wangu ndo umenifanya naishi na mbaya wangu nyumba moja?
Gaudensia.
Hivi kweli Hamisa, we ni mke mwenzangu kumbe?
Mama Kijacho.
Mapenzi yamenizika hai ndani ya
Husna, nakuomba niache. Tutalizungumza hilo tukionana.
yule mpenzi wa mtima, kumbe msaliti, rafiki mwema, kumbe mnafiki. Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana, napata mateso.
Badilika ghafla. Kuna nini hapa?
Niliamini nikajitoa moyo wote, sasa machozi hayana mwenyewe. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi.
Vipi shangazi?
Safi.
Muda mrefu sijakuona. Umetoka wapi?
Nimetoka hapo gengeni, lakini nashangaa kumefungwa. Ila nahisi watakuwa wameenda kwenye msiba, maana kuna mzee Mkamataisi amefariki.
Sawa. Nilikuwa na mazungumzo naye shangazi, kama utojali.
Mazungumzo gani tena mwanangu haya?
Hivi shangazi, mnachonifanyia ni haki kweli au mnaninyanyasa kwa kuwa mume wangu ameshafariki?
Nola mwanangu, unaongea hivyo una maana gani?
Hapana shangazi. Rameki aliniita, ila alichoenda kuniambia sijatarajia kabisa kukisikia.
Haya, amekwambia nini?
Hivi ni haki kweli kulisiwa na shemeji yangu?
Nola mwanangu, hizo ndio mila na desturi za kwetu. Ili upate chochote kitu ufanye hivyo kama ulivyoambiwa na Lameki. Ila kama unataka uende kama ulivyokuja, basi kataa hilo zoezi.
Shangazi, yani kwenye hili sipo tayari kulifanya. Yani hizo mila na desturi zenu ni huko huko, sio kwangu mimi. Yani sipo tayari kuolewa na shemeji yangu. Kama mume wangu amefariki, mmenichoka kuishi hapa, naombeni mniambie niondoke.
Nola, nimekwambia hizo ndio mila na desturi za kwetu. Sasa ukitaka kaa, hutaki unaweza kupita hivi.
Shangazi, yani kwenye hili mtauona upande wangu wa pili. Yani sipo tayari kuolewa na Lameki. Ni bora nikaondoka hapa kuliko mimi kuolewa na Lameki.
Oh, sasa sikiza nikwambie kitu. Mimi ndio ninayepanga hizi ratiba zote. Sasa kama wewe jeuri, unaweza ukapita hivi.
Ni bora ikabaki hivyo shangazi.
Safi sana. Haina shida.
Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti, rafiki mwema kumbe mnafiki. Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana napata mateso. Niliamini nikajitoa moyo wote, sasa machozi hayana mwenyewe. Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja.
Nilidhani nilikuwa namwokoa mwanamke mwenye mateso. Nikampa chakula, nikampa hifadhi, nikafuta machozi yake kwa mikono yangu mwenyewe. Sikujua kuwa kila nilichokuwa nikimfanyia, nilikuwa namsaidia mwanamke aliyeshiriki kuharibu furaha yangu. Nikamzika baba mtoto wangu kwenye kaburi moja. Mungu Kila tabasamu lake sasa linaonekana kama usaliti. Kila neno lake linauma moyoni kama kisu, na moyo wangu unauliza kwa nini?
Za saizi dada.
Safi, mambo.
Poa, samani, nilikuwa naomba nikuulize kitu.
Kitu gani iko?
Eti unapafahamu kwa Kikwesa?
Hivi wewe dada, mbona unapenda kuniingilia sana kwenye maisha yangu? Unanifahamu mimi?
Hapana, sikufahamu. Ila tu nimekuuliza dadangu, wala sio kwa ubaya.
Ama kweli usipostaajabu ya Musa utaona ya Firauni.
Husna, najali sana kuhusu muda. Una uhakika atakuja huko?
Ni lazima aje. Kwa hali aliyokuwa nayo pale na maneno ambayo nilimueleza, hana sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa kuja huku.
Sawa, hili jambo ni muhimu sana kwa upande wetu, hasa mimi. Kwa hiyo ninavyoona muda unazidi kwenda bila kuona matokeo yoyote mazuri, na kuwa na wasiwasi pia.
Hatuwezi kupoteza muda Kikwesa. Alafu unajua yule binti ananiona mimi mjinga sana. Anajua vitu ambavyo alivifanya mwanzo mimi sivifahamu. Ninavijua vitu vingi sana kumhusu yeye. Sasa leo ndo nitamuonyesha kama mimi namjua kuliko anavyodhani. Mbona kama unacheka? Sogea hapo, atakuona. Mshenzi sana huyo. Na leo akigoma kujifungua kawaida, nitamfungulisha mimi mwenyewe. Sasa tuone sisi wajinga.
Kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima amenisaliti.
Sasa wanawake wengine hao. Yaani unatoka naye anatoka. Afu ukija yeye anaanza kukupa lawama tu na kukukashifu na kukugombeza. Sasa yuko wapi? Na nilikuwa na jambo la msingi sana la kumwambia.
Kaburi moja,
Mume wangu.
kaburi moja, kaburi moja, kaburi moja. Mapenzi yamenizika hai ndani ya kaburi moja. Yule mpenzi wa mtima kumbe msaliti, rafiki mwema kumbe mnafiki. Maumivu ya jana ndo mateso ya kesho. Umeniponza ujana napata mateso.